Sawa, Mwarabu wa Simba, umeishuhudia Lunyas leo 3-0. Umeenjoy football
Ya, nimeenjoy kiasi fulani kwa sababu Fountain Gate sio kipimo sahihi kwa Simba. Kitu kizuri ni kwamba pointi tatu muhimu, goli tatu muhimu na clean sheet pia. Wachezaji wengi ni wapya na kocha pia ni mpya. Na tumetoka kucheza mechi na Mtani, tukasafiri mpaka Botswana, tumerudi, timu inapambana kurudi katika nafasi yake na tuna mechi Jumapili. Lakini mwisho wa siku kocha ni mpya. Kocha yote anapokuja kwenye timu mpya, kitu cha kwanza kama Simba, kitu cha kwanza kuangalia ni kushinda kila mechi. Ndio kitu cha kwanza, alafu kurudi kwenye falsafa ya Simba kucheza mpira. Kwa sababu kama atacheza mpira wa Simba alafu tukakosa matokeo, maswali yatakuwa ni mengi ya kujiuliza. Lakini kitu muhimu kabisa, ligi ni marathon. Ina maana tunatakiwa tupate pointi tatu muhimu, alafu tunarudi taratibu kwenye mchezo wetu. Falsafa ya Simba
na kupata vitu vyote kwa pamoja inaweza isiwe rahisi.
ni ngumu, ni ngumu kwa sababu kwanza wachezaji wengi ni wapya, alafu wachezaji wamepishana kwenye pre-season. Kuna ambao waliochelewa kabisa na kuna ambao hawajafika kabisa. Kama mechi iliyopita Botswana kule tumechezesha maingizo mapya wachezaji sita. Katika wachezaji wa sita, wachezaji watatu hawajapata pre-season. Lakini yote kwa yote tayari unakuwa na mwamuzi ambaye kocha mkuu tayari akili yake yote ipo timu nyingine. Ni ngumu kufanya vizuri kwa timu. Lakini nashukuru Mungu leo tumeonyesha kitu fulani, japo first half tulipoteza mipira mingi pale katikati, na maana kiungo kilikuwa kieleweki kati ya Kagoma na Mzamiru. Alikuwa anajaribu kocha, kwa jinsi nilivyomuelewa, ni mfumo mama ule ule ameanza nao, hakutaka kubadilisha sana kwa sababu amekaa na timu siku tatu. Ni mfumo ule ameanza nao 4 4 2 3 1. Ni kwamba tutaanzisha mashambulizi taratibu taratibu kwa mipira mifupi, lakini Mzamiru utasogea mbele kupush timu juu. Lakini Mzamiru kila akipata mpira alikuwa anapoteza. Kipindi cha kwanza niliona kabisa pengo la Ngoma. Tulihitaji kupata mtu kama Ngoma ambaye anaweza kupiga mipira mirefu au kufungua, kupiga pasi za chini, kufungua mabeki tuweze kupata ushindi. Tulistruggle japo tulipata magoli mawili first half, lakini tulistruggle kurudi kwenye falsafa yetu.
Kipi ambacho mnakiwaza kwa sasa Simba? Ni alama tatu ama burudani, kwa maana ya mchezo mzuri kiwanjani?
Nafikiri Simba wamemwajiri Medi Morocco, ni kocha mzoefu, kocha ambaye ameaminiwa, amepewa nchi na wachezaji wengi wanafahamu. Ni mzoefu katika ligi ya Tanzania pia. Vitu vingi anafahamu pia, ni mzoefu katika, yani tuseme ni mzoefu kabisa katika hii mashindano yote ya Afrika. Ninachokiona mimi ni kwamba mechi ya Jumapili haitakuwa ngumu kwa Simba. Ni kwamba anakamilisha ratiba.
Kipi mnakitamani zaidi? Alama tatu kwenye kila mchezo, soka zuri ama vyote kwa pamoja?
Mimi sio mshabiki, mimi ni mpenzi. Ya, ukiniuliza mpenzi, natamani kupata kitu kizuri kila wakati, lakini najua kuna ugumu pia ambao utakuwepo. Hauwezi kupata vyote kwa wakati, kama nilivyosema, wachezaji ni wapya, kocha ni mpya, na siku zote kocha ambaye hajakaa na timu pre-season, kuna vitu vingi anaweza kukupa. Kwamba bwana sijakaa na timu, hawa sio wachezaji wangu. Lakini yote kwa yote mimi naamini timu ikikaa kidogo, ili timu icheze vizuri ni lazima wawe wanaelewana, na kuelewana lazima mkae pamoja. Na nafikiri Simba baada ya mechi 10 atarudi kwenye ubora wake wa kucheza kila aina mpira ambao yeye alicheza huko nyuma.
Umemtazama Neo Maema kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa ligi. Unaweza kumpa ngapi chini ya ngapi na kile ambacho ameanza nacho akiwa Simba? Kile ndicho ambacho ulikitarajia kabla?
Nimekaa sijamzungumzia Maema kwa sababu najua alipotoka alikosa mechi nyingi za ushindani. Lakini si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. South Africa, Bafana Bafana wana wachezaji wengi wazuri, lakini Maema aliitwa na akawa kapteni, kwamba watu wanaamini kwenye ubora wake. Ni swala la muda tu. Kitu kilichonifurahisha zaidi leo ni kumuona Morris Abraham amecheza. Na kupa hii, Morris leo kacheza chini ya ubora wake kwa sababu amekosa mechi nyingi za ushindani, lakini naamini anapozidi kupata nafasi atakuja kuwa mchezaji hatari sana. Leo amecheza kiwango chini ya ubora wake, akifika hata 70% ya ubora wake ni mchezaji hatari sana.
Anaweza kuweka benchi hata wachezaji wa kigeni, sio?
Anaweza. Morris ni mchezaji hatari sana na uzoefu wa makocha wengi, viwanja vingi, amekutana na changamoto nyingi huko alipo. Kucheza ligi ya Serbia sio kitu masiara, na umecheza ligi, umecheza Super League sio kitu kidogo bro.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Mwarabu.
Naam.
Tukutane kimataifa weekend hii, au sio?
Sawa, nimalizie kwa kuambia hii inajulikana kwamba MVP wa mwaka jana alipewa kwa sababu ya namba. Namba zilikuwa nyingi, assist na magoli. Tunaamini na mwaka huu atafanya hivyo hivyo kwa mchezaji wetu Ahoua, kwamba yeye ndo mwenye namba nyingi na ndo mwenye magoli mengi.
Kwa hiyo pia na msimu wafuate namba.
Wafuate namba, hatutaki sababu nyingine, wafuate namba. Namba ndo kitu ambacho kinachomfanya mtu anakuwa mchezaji bora.
Wataangalia X Factor
Kama mwaka jana walimnyima mtu fulani kwa sababu ya mtu fulani ya namba, basi mwaka huu ampe mtu haki yake kwa namba hizo hizo.
kwa namba hizo. Nikushukuru sana.
Sawa.
Umemaliza kazi.
Asante sana.